Nyakati ni kipindi cha wakati maalum. Nyakati inaenda na muda, inaweza ikawa ni masaa, siku, wiki au mwaka, na pengine karne. Hizo ni nyakati zinapimwa namna hiyo au zimewekwa namna hiyo. Lakini pia swala la nyakati manake nini? Ni vipindi vya siku. Kuna nyakati za asubuhi, nyakati za mchana, kuna alasiri, kuna usiku au fajiri. Hizo zote ni nyakati. Na kwa bahati nzuri katika ulimwengu wa roho, kila Mkristo atapitia hizo nyakati. Kuna siku utakuwa na nyakati za asubuhi, kuna siku utakuwa mchana. Maana yake nini? Unapigwa jua kidogo, kuna joto, hali sio nzuri sana, mwili unalalamika, mbona hakujakaa sawa. Lakini ghafla itakuja jioni, hali ya hewa inapungua, joto linapungua, lakini utaanza kuingia hofu, huwezi kutembea kama kawaida, unaogopa kujikwaa. Lazima upitie vipindi hivyo. Kumbuka, hakuna nyakati au majira yanayodumu milele. Majira yote yanapita. Haijalishi ni magumu kiasi gani, haijalishi ni mazuri kiasi gani, haijalishi hayavutii namna gani, lakini tambua tu ni kipindi. Sasa hivi ni asubuhi tu bwana, baada ya masaa machache sitakuwa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni majira, hayo ni majira katika ulimwengu wa kawaida, lakini aliyeumba majira ni yule Mungu tunayemwabudu. Si tuko pamoja? Na haya majira na nyakati zinatunzwa na muda, masaa. Bahati mbaya au nzuri, Mungu aliumba majira na nyakati, yeye anaishi nje ya majira na nyakati, na ndio maana ana uwezo wa kujua mwisho wako tangu mwanzo. Ndio maana anamwambia Yeremia, nilikujua tangu tumboni mwa nani na nikakuweka kuwa nabii. Yeremia anaanza kushangaa, ilikuwaje? Kwa sababu Mungu yeye hatembei na vile vipindi vya wanadamu, yeye anatembea nje ya muda. Kwa anaweza akajua Chaula sasa hivi na anahubiri leo, sasa kesho na anajua. Mimi mwenyewe sijui baada ya dakika 5 itakuwaje. Si mnafahamu hiyo? Kwanza 5 nyingi sana, sekunde 2 zijazo sina uhakika nazo sana. Ila yeye anajua. Anaishi nje ya muda na majira. Na ndio maana kama Wakristo tuna faida zaidi, kwa sababu ukichanganyikiwa huku kwenye majira, unarudi kwa mtengeneza majira mwenyewe, unamuuliza maswali. Oh, haleluya! Shida tunajifanya tuna akili sana, tunajua sana, hatutaki kwenda kwa mtengenezaji. Wangapi wana simu hapa? Kwa karibu kanisa zima. Wangapi waliponunua simu walisoma manual, ile karatasi inakujaga na simu yote, yani mpaka nukta? Wangapi? Kama sio ulianza kupiga na kuingia WhatsApp. Hayo ni matatizo ya kanisa leo. Kuna vitu Mungu ametupatia, badala ya kurudi kwa mtengenezaji na kumuuliza, sasa Mungu, wewe umenipa mke, wewe ndio ulimjua, ulimuumba, ukamfinyanga, ukabandua kwenye ubavu wangu hapa, ukaleta mtu anaitwa Jacqueline. Hebu niambie ametengeneza tengenezaje? Huwa anauchukia saa ngapi? Nimfanyaje ili atabasamu? Hayo maswali watu tunamuuliza Mungu.
Hallelujah.
Kurupuka tu anavutia huyo huyo. Sasa nenda huko ndani, naanza kuuliza, hivi nilioa huyu au yule mwingine? Tatizo sio uliyemuoa, tatizo hujaenda kwa yule aliyemtengeneza ukamuuliza kwanza. Na ndio maana asilimia kubwa ya sisi wote tunatumia hizi simu 70% tu ya matumizi yake. Kwa nini? Hatujasoma mtengenezaji anataka uitumiaje. Simu inaweza ikakuamsha usiku, simu inaweza ikakwambia mikutano yako ya mwaka 2022. Wewe unaweka tu humo, lakini watu mpaka wana nilisahau kumbe leo kitchen party. Lakini ana simu ina alarm ndani yake kumkumbusha kwamba baada ya masaa mawili kitchen party inaanza. Na ukitaka inaweza kukukumbusha wiki moja kabla. Simu unayo. Lakini wewe unajua nilisahau, unajua nilisahau. Ulisahau gani? Shida hujui vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ndiye aliyeumba majira. Tukipata changamoto tunaenda kwake, atatueleza. Lakini majira pia yamefananishwa.
Na mwendo wa saa, kwa sababu majira yameungamanishwa na dakika na sekunde. Kwa hiyo saa isipoenda vizuri huwa tunasemaje? Imepoteza majira. Kumbe majira yanakuwa kwenye saa kumbe. Lakini maana yake nini? Majira yamegawanywa kwenye vipindi maalum. Kuna baridi na joto, lakini ndani ya kipindi cha joto kuna siku, kuna masaa, kuna miezi ndani yake, si ndio? Ambayo ndani yake yanaanza na sekunde moja. Ndio maana saa isipoenda vizuri tunasema imepoteza majira. Neno kupoteza majira maana yake nini? Maana yake haiko sawa sawa. Kwa lugha nyingine inatembea nje ya wakati. Ndio maana nyingine kwamba tulitegemea iwe saa 4, saa inatuambia saa 2 asubuhi. Ina maana iko nje ya majira. Na Wakristo wengi wako kama saa iliyopoteza majira, wanatembea nje ya wakati. Saa hii tuko kwenye mwaka mpya, wenzetu wanasherehekea Krismasi. Tutakapoenda Pasaka, wao watasherehekea mwaka mpya. Na ndio maana utashangaa maisha yako kuna mahali hayaendi sawa sawa. Unampenda Mungu vizuri, unafanya bidii sana, lakini jiulize, unatembea kwenye majira na nyakati za Bwana? Na kuna mambo unaweza ukapitia ukashindwa hata kulalamika kama utajua ni majira ya Bwana. Kuna vitu huwezi kuwalaumu ndugu yako, huwezi kulaumu mke wako, huwezi kulaumu wachungaji, kwa sababu utajua haya ni majira yangu, bado ninatengenezwa. Ni kama hivi kina Chaula hivi, si ndio? Sasa hivi usipopewa kuhubiri hapa, hata kama ndani unasikia una maujumbe mengi, yani mengi yamejaa, lakini saa yako Bwana bado hajakuruhusu. Usiseme wachungaji hata waniombi tu, wameenda kuchukua yule hata hajui kabisa hata kuhubiri. Saa yako bado. Niliwaambia jana, Mungu huwa anawachomoaga watu saa ikifika kutoka nyuma huko, hata kama wamefichwa. Weka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiende kabla ya wakati. Tulimuona Musa alienda kabla ya wakati. Kilichomtokea leo sitaki kusema, jana tulisema usiku, mnajua nini kilimkuta na ilimgharimu sana. Na wakati wa kurudi majira yalipofika alianza visingizio. Unajua Mungu, mimi siwezi kuongea, unajua mimi mdomo wangu. Anasema wewe, mimi ningekuwa Mungu sasa, wewe siku ile ulipojifanya muamuzi kabla sijakutuma, mdomo si ulikuwa unaongea siku ile? Nini kimetokea? Kimbelembele, si ndio? Ile tafsiri ya mwisho ambayo nataka nitembee nayo kwamba majira maana yake nini? Ni muda ufaao. Kwa Kiingereza wanaita appointed time. Si tumeelewana? Kiongozi akichaguliwa tunaita nini? Appointed. Fulani amekuwa appointed kuwa waziri mkuu, fulani amekuwa appointed kuwa mganga mkuu, fulani amekuwa appointed si kuwa mfagiaji. Na chenyewe ni kuwa appointed, usinung'unike. Ni majira yako. Watu wanapendaga yale majina makubwa makubwa, si ndio? Kuna watu nilishawaeleza hapa, uko appointed, kazi yako ni kufagia kanisa kwa muda ufaao. Hayo ni majira. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya, haleluya. Nilisema jambo hili na leo nataka niseme tena, kwa sababu ni jambo ambalo huwa linachanganya watu, na mimi mwenyewe nafanya utafiti kidogo, mchungaji. Najaribu kusoma commentary na vitabu vingine kwamba inakuwaje saa ile inakuja madhabahuni hapa hapa, mimi na mchumba yule. Ikifika hapa sasa, kwa mara ya mwisho tunatangaza ndoa ya huyu. Akitokea mtu kwamba mchungaji, hawa jana walala pamoja, ndoa huwa inafungwa, wamelipa mahari, si ndio? Sasa shida iko wapi? Lakini ghafla baada ya nusu saa ijayo, mchungaji anasema kwa jina la Baba na la Mwana, kile alichokiungamanisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Hiyo hiyo. Ni nini linakwenda kufanyika katika muda ufaao, kwenye majira yake? Na hii ni kwa vijana. Usiseme hapana, huyu tunaoana naye tu. Majira bado, maana kuna msimu mpya mbele yetu. Kila mtu atakuwa na msimu mpya. Oh, haleluya. Kuna watu watajazwa baraka tele. Kuna watu watapokea. Kwa ukae tayari kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaeleza hapa mifano miwili, kwa sababu kuna wakati misimu jinsi ambavyo si hatujaizoea, kuna wakati Mungu kwa majira yake anatupa kitu kizuri mpaka tunachanganyikiwa. Tunasema hii haiwezekani. Mungu anaenda kufanya hizo surprise kwa watu wengine mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakufanyia surprise upande huu. Pokea surprise za Mungu upande ule. Hata kama hujui Kiingereza, surprise maana yake ni vitu vinavyotokea ghafla, dharura, bila kibali, kama kikohozi. Kama unabisha, kajaribu siku moja kuzuia kikohozi na usije kwa daktari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahati mbaya sana, nilisema jana, pia kuna habari mbaya kwamba kuna watu tumekaa kwenye majira na nyakati nzuri kwa muda mrefu, tumekula mema ya nchi. Kila tuliposimama kwenye madhabahu tulimshukuru Bwana. Bwana amenibariki nyumba, nimeongeza nyumba ya pili, nimefanya hiki, nategemea kwenda Ulaya, naenda kusoma degree nyingine na vitu kama hivyo, nimefungua duka. Lakini kuna majira ambayo Biblia imesema kuna majira ya kukusanya na majira ya kupoteza. Umejipangaje? Bwana amekuja niseme na watu wa namna hiyo pia kwamba lazima wajipange kwa majira kama hayo, kwa sababu hakuna majira ya dumuyo. Mchungaji, ujumbe kama huo haupendi kabisa, sababu watu wanasema Bwana atakubariki, Bwana atakuinua. Ni kweli atakuinua, lakini katika ile hatua ya kukuinua ukumbuke alitueleza mhubiri aliyopita mahali hapa, unatoka kwenye kilima unakwenda kwenye milima. Na connect sasa na Christmas. Si mliambiwa hapa mwaka huu tutaenda kutoka kwenye kilima kwenda ni kuinuliwa, lakini kwenye kuinuliwa haijawahi kuwa nyepesi. Kama unabisha, kama uliza Ayubu. Kwa kama umekaa msimu wa namna hiyo, kuna namna unatakiwa ujipange, ukae na Mungu, jenga misuli, usijisahau, kwa sababu bado Mungu kweli anataka kuinua zaidi. Lakini hapa katikati kuna nyakati kama binadamu utasikia ugumu, utasikia huzuni, unaweza ukasikia kuachwa kabisa na watu wengine. Anakufyatulia vikwazo hadi mke wako anakugeuka, ardhi inakukataa, kila ukifanya hakikubaliki. Kiimba kwaya wanasema unaimba off key, mara ukicheza step ya kuimba wewe kila siku ndio ulikuwa unaongoza, ghafla mazingira yanakukataa. Utafunga, utalia machozi, Bwana hatajibu maombi yako ya kubaki mahali pale. Ghafla utaanza kuona kuna kampenyo fulani kakuchomoka. Utaenda mahali, utakapofika kule ndio utagundua majira ya kukaa pale yaliisha.
Oh yes.
Maana watu wengi tunapenda kukaa eneo zuri, tumepazoea, tume na marafiki. Hata mimi huwa nawaza hivi, siku ya kuondoka Nkinga inakuaje? Japo najua nitaondoka. Hiyo mwe mna uhakika nayo, kuondoka nitaondoka. Haina gasi. Kuondoka nitaondoka, ila sio kesho wala kesho kutwa. Lakini nipabukwe. Si nilikuja na si ndio? Nyakati. Na nilipokuja, siku nakuja, mjue kuna siku nafanyaje? Taondoka. Oh, haleluya. Hata Amosi aliondoka Nkinga, si yuko Simbo. Kwani nyinyi mnashangaa kitu gani? Hadi muondoka nasema naenda wapi? Inawezekana naenda Mchukwi tu. Kwani vipi? Kumbuka majira yote ni muhimu kwenye maisha yetu. Yote ni ya muhimu. Kiangazi.
Nianze nacho, huwa tukipendi sana, kina vumbi, majani yanakauka kauka, hali ya hewa inakuwa si nzuri sana. Watu wengi hawapendi kiangazi. Yamkini kama hakuna bomba, maji ya bomba, kuna wakati chemchemi zinafanya nini? Zinakauka. Unapata maji mahali mbali kidogo, unaanza kukasirika. Haya majira na yenyewe si yangepita. Lakini nakuhakikishia, ukiona kiangazi kimekuwa kifupi, ujue kipindi cha masika kitakuja kuwa na matatizo. Niulize kwa nini? Muulize jirani yako, inakuwaje? Sasa hapo nawapeleka kwenye jiografia. Ili mvua inyeshe unahitaji jua, si ndio manake? Lazima jua liwake, maji yaende angani yakatengeneze mawingu ya kutosheleza. Sasa imagine kiangazi leo hii kingekuwa wiki moja, mvua tungepata ya muda gani? Wiki moja. Kwa hiyo unapotegemea msimu mzuri mbele za Bwana, tegemea kipindi kirefu kidogo cha matengenezo kabla ya msimu wenye baraka. Na sisi kama Wakristo tunapitia nyakati mbalimbali. Niliwaeleza jana, sina uhakika kama mimi na mke wangu tumewahi kutembea katika majira yanayofanana. Tunalala kitanda kimoja, tunakula ugali ule ule, lakini mara nyingi tuna misimu inayopishana. Sana sana tutatiana moyo, itaonekana na yeye kama yuko kwenye kamsimu hivi, kwa sababu wakati mimi nasoma yeye alikuwa nyumbani, yeye akiwa mjamzito, mimi nafanyaje sasa? Si kama sasa hivi yani nafanyaje? Hayo ni majira yake, si ndio? Bahati nzuri huwezi kuhamisha ujauzito kwamba na wewe chukua wiki moja. Kila mtu. Nasema hii kwa sababu gani? Wapendwa kanisani wameacha wokovu kwa sababu ya kutokujua kwamba kila mtu kanisani ana majira tofauti tofauti. Ungetamani watu wote wapite na wewe, waje nyumbani kukufariji, pole sana bwana, tunajua unapitia changamoto. Ndio wanajua unapitia changamoto, lakini wao majira yao ni ya kushangilia mbele za Bwana. Wanaweza wasikuelewe kabisa, lakini unaweza ukawa wewe umebarikiwa, unashangaa watu hata wakupongezi. Jenga nyumba, hakuna hata aliyekuja kusema hongera. Wenzako wana machungu. Kama majira ya lile kusudi alilokuumba nalo halijafika na wewe una kiu, Mungu kuna wakati anaweka vizuizi. Ukijaribu kusukuma, ukijaribu kuzunguka, hakuna njia ya kutoka mpaka majira yatokee. Oh, haleluya. Hana amefungwa tumbo na Bwana. Na hili ni somo zuri sana kwa sisi walokole, si ndio? Maana kila kitu tunakichukuaga pepo. Inabidi tumuombee huyu. Naona shetani amefunga hapa. Kuna kitu kimefungwa kwenye ukoo. Mmerudi kwa mtengeneza majira na kumuuliza, Bwana, hii ni pepo au ni wewe? Maana lazima ujue. Hebu fikiria aliyokuwa anapitia Ayubu. Ingekuwa mlokole wa sasa hivi, huyu ametenda dhambi huyu. Unaweza ukatengwa hadi kabisa. Na hivi mmemchagua kuwa mzee, ni hatari. Ana majukumu haya sio ya mchezo. Baraza la wazee linakaa, tumtenge huyu. Sasa kumbe mnamtenga mtu ambaye Mungu ana shughuli naye. Si ndio mzee? Kama ulize Ayubu. Walipokuja wale jamaa zake wakasema, Ayubu acha fix, wewe ni mtenda dhambi. Huwezi kupata haya magonjwa yote haya afu Mungu kweli uko naye. Lakini haikuwa hivyo. Mungu amefanya. Kwa turudi kwa Mungu mara kwa mara kumuuliza, Mungu, hili ni la kwako au ni la adui? Nimekuja leo kuambia watu usilie. Mwambie jirani yako usilie. Ni majira tu. Utavuka salama. Mwambie tena, ni majira tu. Utavuka salama. Mshangilie Bwana Yesu. Oh Jesus. Hana tunamuona analia, anahuzunika, ameacha kula chakula. Kwa lugha nyingine alipoteza hata uzito. Na mimi kama daktari bingwa wa kina mama, kadri unapopoteza uzito, hata uwezekano tena wa kupata mimba unapotea. Kwa sababu uzito Ukishuka ni matatizo pia. Na ndio maana kauliza ng'ombe, kipindi cha kiangazi kuzaa zinazaa sana. Ulifikiri nini? Utapiamlo unasababisha watoto wasiokuwa na akili. Oh Jesus. Hasa anataka mtoto, anaanza kulia, anaacha kula chakula. Kama wengine mlivyo hapa, yamkini unalia na jambo fulani. Na Bwana amenituma leo nikwambie hayo ni majira tu unapitia. It's just a season. It will come to pass. Ni majira tu. Hiki kipindi cha masika tunachopitia, jamani, kitaishia mwezi wa 3 tu, kitapita. Hakitadumu hadi Disemba. Uchungu ulio nao utapita tu. Mateso unayopitia kwenye ndoa yako yatakwisha tu muda tu. Eli, ukisoma pale chini, alimlaumu kwamba amefanyaje? Amelewa. Inawezekana hata si watumishi tunaweza tukakulaumu kanisani kwamba hii aina ya praise unayofanya kweli ni ya Yesu. Unaweza kuwa na matatizo, kwa sababu tunatembea katika season tofauti. Majira ambayo Mungu amekuita kwenye kusifu na kuabudu, na sisi watumishi huku yanaweza yakapishana. Tukikusema vibaya usichukie, ujue ni majira tu. Kama kweli unasifu katika roho na nini na kweli. Kama kweli umeleta mbwembwe zako za duniani basi ziache. Lakini kama Bwana amekuinua namna ile, kubali. Na sisi Mungu atakapotufungulia macho, baadaye sema, kumbe alikuwa Bwana. Na kama ambavyo wazee wanajua, wamesema hapa mapambio yao yale, namtafuta Yesu, naitwaje? Nimeshasahau. Namtafuta Yesu. Yaani sasa mimi nishaanza kutaka kucheza kwa sababu yani tayari hii mifupa ilisha, yani ina fuse tofauti na pambio. Kabla mimi sijazaliwa na si hata kupiga makofi kanisani ilikuwa dhambi, si kweli? Na yenyewe ilikuwa ni season. Na sio kwamba walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa wanamjua vizuri. Na walikuwa wanasoma Biblia hii tunayosoma. Hasa na kuhakikishia Kenneth, ungezaliwa kizazi hicho ungefukuzwa. Na ndio maana Mungu alikujua